Turejelee taarifa yetu kuu ya siku ambapo waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi amekariri msimamo wake wa kuitaka serikali kuwajibikia visa vya utekaji nyara na mauaji ya Wakenya. Akizungumza nje ya hifadhi ya maiti ya City hapa Nairobi, Muturi amemtaka Rais William Ruto kukomesha visa hivyo. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula pia amezamia hili akitaka idara ya polisi kuwajibikia matukio ya utekaji nyara nchini. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki na mengi zaidi.
Swala la utekaji nyara linazidi kuibua hisia kali miongoni mwa Wakenya. Siku moja baada ya miili ya watu wawili kati ya watatu walioripotiwa kutekwa nyara Mlolongo mwezi Disemba kupatikana katika hifadhi ya maiti ya City hapa Nairobi. Familia zao zikitambua miili hizo kuwa za Justus Mutumwa na Martin Mwau. Waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi amejitokeza na kushambulia serikali kwa mara nyingine kutokana na matukio haya, akisema lazima Rais William Ruto kuwajibikia swala hili.
Ultimately, responsibility must belong to somebody. We say the buck must stop somewhere. In this case, the president is the president of the Republic of Kenya, head of government, and commander-in-chief of all defense forces.
Muturi ambaye amekuwa mwiba kwa Rais Ruto kuhusiana na utekaji nyara hapa nchini ametaka kubuniwa kwa jopo kuchunguza matukio haya. Waziri huyu alizungumza akiwa ameandamana na familia za Martin Mwau na Justus Mutumwa ambao walitoweka wakiwa watatu. Familia ya mmoja ambaye angali kupatikana Kalani Mwema wakisononeka kuhusu mmoja wao.
Parents like these ones and relatives can stay for periods in excess of 40 days looking for their loved young ones. And we sit somewhere claiming that we are discussing matters about the economy of this country. Economy for who?
Ni swala ambalo pia linaonekana kumkera Spika Moses Wetangula ambaye amesema kuwa lazima idara husika za usalama sasa kuwajibika. Matamshi ambayo yameungwa mkono na Jaji Mkuu Martha Koome ambaye amesisitiza idara ya mahakama ipo macho kuhakikisha haki imetendeka.
And internal security organs to investigate thoroughly and come to the root cause of who is kidnapping people and later they are found dead.
Put myself in the shoes of that parent whose child was abducted, and for days on, months on, they do not know where their child is.
Matamshi ya Muturi akimwelekezea Rais Ruto ni ya hivi karibuni ambayo yanaonekana kuendeleza uhasama kati yake na serikali. Muturi akishinikizwa kujiuzulu akisema hilo sio la muhimu kwa sasa. Wakati huo huo, kesi inayohusisha wanaume wawili waliotoweka mwaka 2024 na wanaodaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana imeahirishwa hadi Ijumaa tarehe 14 mwezi Februari. Awali chama cha wanasheria LSK kesi ilipoanza kiliomba mahakama kuwafunga jela Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja na aliyekuwa kamanda wa polisi Nairobi Adamson Bungei kwa miezi 6 kwa kukiuka maagizo ya mahakama ya kuwataka polisi kujitambulisha kabla ya kuwatia mbaroni washukiwa. Daniel Kariuki, KTN.
Swala nyeti hili. Maelfu ya wakazi